Ikifika siku anataka kuleta mambo ya kibishi, mimi nitasema yule ndugu yangu anisamehe nimtaje, ila leo sitamtaja. Ehe. Nikampigia mimi simu Ndugai, nikamwambia hivi, usijiuzuru. Ukijiuzuru utafifisha sauti za haki na za kweli kwenye chama na nchi yetu. Wewe umezungumza tu kuhusu deni la taifa na kukopa, unaambiwa ujiuzuru, na ni spika mkuu wa mhimili. Nani mwingine atakuwa na jeuri ya kukosoa? Usijiuzuru. Kama vipi, acha ufukuzwe, utafukuzwa kwa heshima. Sasa akasema sawa, sasa unajua. Sasa nikamwona kama vile namna gani, nikamwambia hivi, mimi kesho nakuja. Ilikuwa kama saa 6 usiku, nikasema mimi nawasha gari hapa, ehe, nawasha gari nakuja Dodoma, nakuja huko huko Kongo. Akasema hapana, usifanye hivyo, hapa kuna watu wengi na tunajua ni kiongozi na wasaidizi, na wasaidizi wanafanya kazi nzuri ya kupeleka taarifa. Akaniambia yule mbunge kesho asubuhi saa 12 atakwenda Kongwa. Akienda Kongwa, tutatumia simu ya yule mbunge kuzungumza na mimi. Na kweli asubuhi yule mbunge akaenda Kongwa, mimi nikazungumza na Ndugai, nikamwambia kiongozi, hujakosea. Hawa watu wamemzonga rais, wewe umezungumza kumsaidia rais. Hata kama rais baadaye aliona kama vile ametendewa ndivyo sivyo, mimi ningeweza kusema alitakiwa ajipe muda wa kutafakari, kwa sababu wewe ni ally wake. Akasema nashukuru sana. Kipindi hicho CCM ilivyo, ukishaonekana uko tofauti na mwenyekiti unatengwa. Ehe, sasa mimi sinajua hizi vitu. Kwa mimi hapa, mimi nasimama kumwambia Mama Samia, mimi wala siko tofauti na wewe. Mimi nakwambia wewe ni mwenyekiti wangu, kipindi hiki hautakiwi kugombea, unatakiwa utuwekee utaratibu. Ehe, watu wengine wagombee, bomoa chama, jenga, tusimamishie, weka majadiliano ya kitaifa, sawa. Sasa mimi nimempinga nini hapa? Mimi sijampinga, ila nimemwambia njia sahihi ya kupita. Kwa hiyo nikamwambia usijiuzuru. Tukakata simu, amenishukuru. Nisiendelee story mbele kwa sababu watu wanaweza wakamjua yule mbunge. Instagram wanapotea. Amerudi Instagram. Sasa nini kikatokea? Na hii naisema kwa mama Ndugai. Yuko mtu alitoka Dar akaendesha gari kwenda Dodoma, akaenda kumwambia nimetumwa na jiuzuru. Sasa kwa sababu huyo mtu ni mtu very influential, sehemu ya kundi la mtandao, tena mtu mwenye skendo nyingi, labda anaheshimika kwa pesa zake, lakini kimsingi hastahili kupewa heshima yoyote. Ukiwa hujasimama imara, anaogopeka. Kwani ilipita siku nikasikia nimekosa mimi, nimekosa sana, sitarudia tena, something like this. Baadaye barua, story imeisha.